Yes, hello my world people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia ni asanteni sana guys for your love, support and everything. We can't say anything bigger than kusema asante ama kushukuru kwa kila mmoja wenu ambaye amekuwa akitusupport kwa whatever imekuwa ikiendelea. So I've gotten a call from Mr. Albanus, na before nielezea kila kitu, I have a good friend of mine, a client of mine who turned to be a friend, Mr.
John.
John.
Yes.
Semaje ndugu yangu,
Niko fresh barida labda ya.
maisha inakupelekaje?
Ai, maisha iko sambamba.
Maisha iko sambamba?
Mm, labda ya kwako.
Mi yangu iko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Life inakupeleka namna gani tena?
Life si mbaya.
Si mbaya.
Nashukuru.
Okay.
Eh.
Thank you for coming.
Mm. Much welcomed.
I told you the moment we support each other, we go far.
Mm. That's true.
Si ndio?
Mm. We stand because somebody else somewhere is standing.
True.
Mm. A being balance for it to be at a level, for it to be at equilibrium.
Mm-hmm. Yeah.
Lazima hii side ikuwe na mtu na hii side ikuwe mtu. Hii ikienda chini, hii side ingine zitapanda juu.
Yes. Inaduda.
Lakini uzuri ni tukikuwa level moja. That's the best.
True.
Mm.
Others mimi nimekuwa poa.
Mm.
Kwa tu hapa kwa ofisi yangu 1 2 3.
Mm.
Japokuwa nimepata call leo ndugu yako hapa. Your brother. Whether is your brother.
Oh, my one and only brother Albanus.
Your only.
Oh my goodness.
Si ulisikia last time vile alikwambia?
Ai, hata nilishindwa brother.
Alikuita brother.
Yeah.
Na the reason as to why nimetamani hata nimefurahia kukua hapa kwa sababu ya I remember venye alikutext.
Mm. Mm.
So this time round guys, sio mimi nimealika John kwa hii video.
Mm.
John mwenyewe nowadays is my friend, eh? Na kama hayuko busy huwa tuna spend sometimes together. Yeah, and that makes me at least feel better. Na pia siwezi muachilia hivyo. So sija kuinvite hapa juu ya hiyo story.
Nashukuru.
Na hata
Thank you very much.
wewe mwenyewe unajua, si ndio?
Eh, naelewa.
So nashukuru sana guys for your love. And as we are waiting for this guy, do you think, Mr. John, let me ask you this.
Mm. Mm.
Do you think Kamacha na Albanus, Kamacha kweli?
Mm. Mm.
I think tumediscuss hii kitu tuko wawili kando, but let's discuss in front of a camera.
Mm. Mm.
Do you think, according to you, that John, si sorry, that Kamacha anajua mahali Albanus alikuwa?
Mm.
According to your IQ ama your
Unajua hawa watu wawili saa zingine huwa wanabehave ni kama giza na mchana.
brains.
So itakuwa ngumu mimi kujua wanajuana ama wajuani.
Mm.
Mm. Juu kwa hiyo message alinitumia akiita Kamacha shetani, I was like sijai imagine kama anaweza mtumia message akimuita shetani.
Unajua, Jo,
Juu kwa sababu wamekuwa kama chanda na pete.
amekuwa chana na pete, lakini wakifika hapa kwangu wananiakitianga vibaya sana.
Mm.
Then utapata Albanus amewekelea Kamacha.
Coffee.
Ai. Vita.
Wa. Ama ni kamuti inakwanga imepungua marashi ama kamuti ya Kamacha.
Hapo ningekwambia najua ni nini kimekuwa kikiendelea na hawa watu, nitakudanganya.
Wa. Eh. Wa.
But according to wewe, wewe huoni kama walikuwa wanajuana?
Mm. Watu siwaoni vizuri.
Do you trust? So you mean you trusted Kamacha?
Mm.
Unajua huyo madamu alikuja akafaint hapa. I think you saw it.
Mm.
You saw it in YouTube, right?
Mm.
Hapa.
But with that outfit, hey, my friend.
The outfit, hadi mimi hiyo kitu.
With that outfit, hadi akakucha that dressing, mtu amepoteza bwana anaweza tembea akiwa uchi bana.
Alafu kulingana na zile drama ali create, if If hiyo drama ingecreate hivyo kama amekuja labda na nguo ya kulala, enyewe ingeonekana.
Mm. Ingeeleweka. Kama na night dress ingeeleweka juu hata angejijua.
Najua labda mimi saa ingine nilikuwa nakaa najiuliza tu, si ati kufikiria ama nini, najiuliza tu. Amefika huyo. Mfungulie. Mfungulie.
Yeah.
Eh?
Hey, yeah.
Ako smart. Mr. Albanus,
Yes sir, Director J.
ni aje?
Poa poa.
Nyinyi ndio mnatuhangaisha the whole day. The whole week. Funga hapo mlango.
Bro,
Yes, Mr. Albanus.
acha nikuite bro. Unaweza kuwa tu wewe ni brother yangu. Unaonaje hiyo kitu yangu?
Ah, iko sawa, iko sawa.
Kwa baba.
Hata kama kadi ilibadilishwa,
Ambia hiyo tumetoka mbali. Mwambie tumetoka mbali. Toto. Nini nimekuweka? Eh? Una miss mama?
labda nataka labda anamisi mama yake. Enyewe hapo hata kama password hapo hata kama password haiko ilibadilishwa, you are doing a nice job.
Usimiss, hiyo ni mtu mbaya.
Unaendelea vizuri. Unafanya kazi mzuri.
Je, ni aje?
Poa sana.
Unaona my innocent brother.
Zawadi.
The brother.
Si nilisikia ni brother.
Brother tena.
Huyu si mtoto, ni brother. Wa, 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 wa.
Kuna twist kubwa sana. Unajua kuna twist.
Eh, eh, eh.
Kuna twist kubwa sana hapo.
Watu namo hii Kenya ni kama ni Director J peke yake.
Sasa kama mtoto anaambiwa si wako, si anaweza kuwa brother yako bado?
Sasa ulikuwa na mtoto wapi? Ulikuwa unapeleka mtoto wapi?
Wewe baba, mwambie tulikuwa mbali. Mwambie tulikuwa tumeenda kutembea. Tulikuwa tumeenda kutembea.
Wapi?
Unaonaje venye yako? Si unaona ako sawa. Usitaki kujua kwenye tulikuwa. Toto. Toto. Eh? Na mbona huku unalia, ni nini mbaya? Tulikuwa matembezi.
Na hiyo muda yote alikuwa ananyonya wapi?
Nataka kumpatia funzo. Nataka yaani asikie venye nilisikia after DNA.
Nani?
Nataka kumweka hiyo kidonda. Mama mtoto.
Nani huyo?
Bibi yako sasa.
Nataka asikie venye nilisikia.
Asikie nini?
Je, unaona wakati venye nilitoka hapa? Hiyo kitu iliniuma sana.
Aha.
Hiyo kitu iliniuma sana. Nikafikiria zangu, yaani nilifikiria nijinyonge ama nijifanyie ama nifanye nini. Mimi nikaenda nikachukua katoto kangu innocent. Tukaingia mafichoni. Singewaambia kwenye niko. Toto, ni nini? Ama anaogopa ile kamera. Ni nini?
Zawadi. Kuja.
Nenda ukasalimia ngo.
Kuja.
Come.
Salimia je? Salimia je?
Come mtoto.
Anaogopa hii mikono mieusi wewe. Ndio mikono zako. Ona, sema mkataa. Atakubali huyu.
Kuja baba. Hata mimi amenikataa. Kuja baba. Eh?
Labda hamna watoto. Ha?
Eh?
Na kwa nini anawakataa?
Sasa unatuambia labda hatuna mtoto na umesema na naona ukimuita brother yako.
Uko naye?
Eh? Enyewe sina lakini unasema hatuna watoto na unasema anaweza kuwa ni brother yako. What do you mean?
Nikuongea nimeongea, nikiongea sio vitu zote mtu anaongeanga zinakuanga nini unaweza zitumia kwa
No. Inaeleweka.
Sasa
huyu mtoto ako innocent kabisa.
Yeah, that's true.
Hata asemekane ni wa nani, hata asemekane ni wa Mchina, hata asemekane.
Albanus.
I love the child.
Albanus.
He is mine, yeah?
Unajua kitu ambacho
Nani? Huyu? Ehe. Kitu ambacho
unaweza pea huyo mtoto Bella pale, labda tuongee kiwanaume kidogo.
kama anataka kulala. Unahisi kulala?
Sawa.
Na kitambo alikuwa amelala kwa gari, sijui ni kama anasikia usingizi tena. Unatakaje?
Eh, kwani mmetoka kaunti gani?
Usitaki kujua kwenye tumetoka. Tumetoka Busia.
Hiyo ni mzuri.
Usi ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kutembea matembezi tu. Kusema nimetoka Busia haimaanishi ati kuna kitu nilikuwa nimeenda kufanya. Mimi nilikuwa nimeenda mahali ambapo roho yangu inaweza.
Ama ulikuwa umeenda kutafuta? Ama ulikuwa umeenda kutafuta Busia man?
Eh?
Ama ulikuwa umeenda kutafuta Busia man?
Hakuna kitu kama hiyo. Je, unaongea vitu zako wewe.
Swali tu nauliza.
Unajitengenezea vitu zako. Toto kanataka kutembea tu. Siku hizi amekuwa mkubwa hata kutembea anaweza tembea. Ni nani? Oh, sawa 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 sawa.
Amemiss mamake, si unaona kwa uncomfortable.
Amechoka. Amechoka juu ya kutembea. Utalala? Toto? Toto? Brr? Toto? Ni nini?
Supe tu mtoto Bella kidogo hapo tuongee.
Anahisi unaona venye anashikashika nini hiyo macho, anahisi tu najuaga shida ya mtoto yote, najuaga shida yake yenyewe. Nimemzoea. Toto? Utembee? Eh? Ona hii. Ona ile. Kanda la manishikie mtoto kidogo. Wewe una kazi mingi. Mnasema nini na huyu? Bro.
Niambie.
Hizi manguo umetoa wapi?
Nimebaiwa.
Hmm?
Nimebaiwa na Jay.
Shikie hivi. Shikie na mkono.
Juu inakuanga courteous. Umebaia manguo? Hata kama zinakaa za matanga. Hizo manguo zako zinakaa za matanga, brother.
Bora zinaweza valika.
Mm.
No.
But uko smart. Otherwise unaendeleaje?
Naendelea salama kabisa. Labda wewe.
Mimi niko sawa. Si unaniona na mtoto wangu, si unaona tuko sawa?
Eh, naona uko sawa, hata uko smart.
Eh, mimi nakuanga hivyo.
Kila kitu naona. Naona zile pesa zako ulikuwa umelala umelalisha mahali sasa umezifufua sasa ndio unakula mdogo mdogo.
Mm. Flow ya pesa yangu inakuanga continuous. Hata kama ni ndogo ndogo, nimezoea maisha mimi.
Wewe na Manuel Chandere mko hivi? Hiyo ni mzuri by the way.
Hata ukiangalia mtoto unaona kama ako na shida mahali.
Naona tu ana miss mama yake peke yake.
Wenye watu wanashinda wakibwekabweka sijui nini anaweza ua. Mimi naweza ua mtoto innocent child, naweza muua aje sasa? Eh?
I applaud you for that.
Thank you.
I applaud you for that. At least unajua last time ulikuwa unamuita ulikuwa unaniita chokora.
Naweza muadopt venye nini venye uliadoptiwa na baba.
Hey, I'm in love with that. Thanks very much. At least you are becoming a gentleman.
Mm. Bado ni wangu. Naweza sema tu yaani
At least hii umeanza kuongea kama binadamu. Unajua hapo nyuma ulikuwa unaongea kama
mapenzi yangu, yani mapenzi yangu ndani yake bado iko.
ah, hiyo ni mzuri.
Eh, hiyo si iko poa hiyo.
Hiyo ni mzuri. Lakini naona tu ungefanya tu mama yake favor, umpe tu mtoto wake.
Hapana. Kwa nini nimpe?
Eh, juu obvious ako na baba yake. Kama DNA ilikudisapprove, lazima tu kuna baba yake.
Ama nikupatia
Na one of these fine days baba yake atakuja and he will demand for the child.
Eti atakuja. Utamleta?
Sijasema nitamleta. Maybe your Kamacha will bring him out.
Unaweza juaje kama zile results hazikuwa tampered? Mimi bado mtoto ni wangu, ndio maana sija nini. Anything.
Oh, have you conducted your own DNA with the kid?
Unajua wewe mwenyewe umekosea serikali.
Ama
Hmm?
Unajua kuna kesi mahali saa hizi.
Unaona kuwaita hapa? Niko na kesi gani mimi?
Endeleeni kuongea.
Niko na kesi gani?
Endeleeni kuongea.
Unatafuta bado unatafuta.
Mtoto wangu ako safe.
Bado wanakutafuta.
Nitafute nifanyiwe nini?
Urudishe mtoto.
Hiyo siyo shida. Na si niko na mtoto?
Mtoto si ni wa mama?
Ati ni wa mama.
Mm.
Kwa baba, wewe ni wa mama?
Hata kama ni mbaya aje. Mtoto remain kuwa wa mama.
Nakwambia
Mm.
huyo mtoto venye nimekaa na yeye
Unajua
Mm.
kumpeana sio rahisi hivyo.
nimeshikia simu. Shikie simu hapo.
Mm.
Mr. Albanus. Unajua ni
Hata akuwe wa Busia, akuwe Mchina, akuwe nini, mtoto anajua baba yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ya kusema ati mtoto ni mama, hiyo ukimwangalia hivyo Ameshiba hata anasikia kulala juu ya.
Okay, sawa sawa. Albanus. Hatukuja hapa tuanze kuchongoana ama kuongea vitu zenye hakuna. Nauliza swali simple. Ulikuwa wapi?
Je,
Swali tu, ulikuwa wapi?
usitake sana kujua kwenye nilikuwa, but kwenye nilikuwa niko sawa.
Kwenye ulikuwa sawa.
Kenya ni kubwa.
Do you know kama DNA imesema kwamba wewe sio baba ya mtoto na umechukua mtoto, hiyo ni kidnap mtoto.
Okay, but I know, najua mama yake, si ndio? Si najua mama yake.
Anyway,
Na nimekuwa nikiishi na mama yake.
mimi kitu najua, wewe niambie, mlikaa chini na mke wako mkapanga hiyo maneno, akuja hapa atuactie madrama, haina shida. Lakini mlituwestia time sana.
Kwa hivyo tulikaa hata tukapanga mambo ya DNA.
Si mambo na DNA. Si your wife alikuja hapa hivi na makelele, oh sijui nini anadunda dunda chini hapa. Sijui ni your wife ama ni your side chick, I don't know.
Sasa kusema unamaanisha aje? Unamaanisha nilikuwa na yeye ama nilikuwa na what do you mean when you are saying so?
Ni swali nauliza.
Eh.
Are you sure haikuwa mpango yako na yeye? Kwa sababu unajua hata ikiwa mpango huwezi sema ni mpango. But tuongee tu kweli kiwanaume hapa.
Mimi nipange niende mafichoni ama nipatie mama Zawadi, nimpatie hiyo machozi aanze kulia juu ya nini?
Labda mlikuwa mnataka kukutishia mama Gift Mungu.
No, I was just punishing her. Na bado
Bado hujamaliza kumpunish.
namuadhibu kabisa.
Kwa hiyo nani?
Nampunish kabisa.
Kwa nini?
Nani huyo? Kamacha? Ama nani?
Hiyo haina haja.
Ah, ngoja tusikie John.
Hata muite jina gani, nakwambia huyo nitampatia nini adabu ya kawaida.
Unaadhibu nani?
You are sweetheart. Eh?
Imagine.
Albanus hiyo haina. Hiyo unajua vile results zilitoka na si kwa ubaya. It's either ukae chini na Mama Zawadi or the name you may call her.
Nakaa chini tuseme nini?
Si usikize nikwambie.
Aha.
Either ukae na yeye chini mkubaliane kuendelea kuishi pamoja ama umpee mtoto.
Kwa nini nimpe mtoto? Juu amenishinda ama?
Kwa sababu unajua huwezi toroka nchi juu ya mvua, huwa kunanyesha kila mahali. Eh. You cannot leave a country because of rain. It rains everywhere.
Unaongea kulingana na akili yako wewe. Sijui ni bangi umevuta ama nini.
Okay, after kwenda umerudi. Sasa
Kwa hivyo mimi niachane na mtoto wangu nipeane hivyo. Okay, ya kwanza iko okay, ya kwanza nakuelewa.
Si.
Okay, tukae chini.
Mkae chini, mkubaliane, makosa ilitendeka.
Ama alternatively
Alternatively, umrudishie mtoto na kama wewe ni kujitoa ujitoe. Na umrudishie mtoto.
Na nijitoe.
aende
Because the kid has a kwa sababu mtoto na ujitoe.
Na nijitoe. Nijitoe.
kwa watoto wake Gift
Kona wazimu.
Aende kwa watoto wake Gift.
na Irene.
Eh.
By the way, Albanus, tuongee kiwanaume. Ushai pigia Gift hii mwaka 2013? Umeongea na Gift?
Tunaongeanga. Na hiyo usitaki kujua sana. Hiyo ni family affairs.
Ah, ndio swali tu.
Sijui naingilia nini hiyo.
Kwa sababu mimi naongeanga na mama Gift kila siku.
Mimi nishaikuulizia venye unaongeanga na watu wenu. Anakwambianga aje ukiongea naye?
Ananiambia uongeangi na wao.
Hiyo ni yako hiyo. Hiyo ni yako, hiyo ni yako umejitengenezea saa hii. Na kama unaongeanga na yeye, sincerely speaking, unaweza niambia hata jana niliongea na yeye, bado nikiwa mafichoni. Yenye ambayo sitakwambia.
Nani? Ni mama Gift naweza mwambia kitu kweli yenye inanisumbua kia akose kunisaidia.
Naongeanga na wote. Almost kila usiku tunaongeanga.
So
Hata nikitoka hapa naenda kuongea na wao.
hakuna kitu kilikuwa imetokea.
Najua ndio unaonanga vitu zingine zikiwa kubwa kubwa. Hii ni kitu ndogo sana hii.
Hii ni kitu ndogo.
So your wife
Ni kitu kidogo sana kwangu.
Uone ni kitu ilikuja ikuletee nuksi.
And already it has passed.
Hmm? Ndio nakuuliza, uone ni kitu ilikuwa inakuja kuletea nuksi. Why can't you forgo Kamacha and you live with your first wife?
Gani sasa?
Juu obvious vile vitu zinaendelea, she was coming for a mission.
Unajua venye for now, kwa saa hizi nimeruhusu Kamacha aende hata akaongezea na mwingine, lakini aniachie kazawadi kangu mimi.
Lakini Zawadi si ni wake.
Zawadi wa nani?
Asitaki kujua.
Na baba yake yuko.
Nitamuadopt hata kama mama yake yako.
Nitaenda nichukue permit ya kukaa na huyo mtoto kulingana na vile nimemlisha kutoka utotoni. Sawa? Huyo mtoto siwezi achilia, sio rahisi kumwachilia hivyo. Na unless ikuwe conversation yenye inaeleweka baina yangu na Mama Zawadi. Lakini si eti nyinyi mwanze kuniadvise ati fanya huu, fanya huu. Kwani mnakuanga bedroom yetu tukiongea naye? Kwa hivyo hizo maadvice zenu mimi sioni ikisaidia. Not unless I call her. Si anakujanga kulilia huku. Eh?
Aha.
Hii imekuwa ni kama crying base yake.
Umuite hapa
Na kama vile analianga hapa ndivyo analianga kwa nyumba, na najua ni saa hii ni kama amefura, sijui naweza elezea aje. Nimuite, naweza muita mimi tuongee.
afanye nini hapa?
Hiyo tu alikuwa anataka kuona, amuone na aniachie bado niendelee na maisha yangu. Otherwise usitake kujua venye tutasort nini, tuta finalize. Okay, Mr. J.
Yes, nakusikia vizuri sana. Na so unataka nini exactly?
Okay. Amezoea kuja kulilia hapa, si ndio? Ah, kuja kumwa, okay, tuache hiyo kulia sasa.
So Albanus huko
Complaint zote analetanga hapa kwako. Sijui ni kama umekuwa mzee yake ya pili. Sasa hata kama wewe unaweza kuwa mzee wa nne hivi tuseme hivyo.
mimi
Juu kuna mimi, kuna Shem, kuna Musia. Sasa ukijiongezea wewe utakuwa mtu wa nne.
Na kuna baba Zawadi.
Hmm? Ati baba zao.
Baba ya mtoto. Sisi wako. Si DNA ilikutoa no, ilikupea red card.
Oh. Sasa unajua sasa mwenye tumebakisha DNA yake ni huyo wa Busia. Mwenye nashuku. Sasa hiyo ingine not unless yeye mwenyewe ajitolee kwa roho yake aseme mtoto ni wa. Na yeye akiniambia mimi nitafunguka roho. Na nimsamehe and we push on. As long as hakuna mzazi anakuja kucomplain mtoto ni wangu.
utaendelea na yeye?
Na ni huyo nyang'ao alikuwa ananisumbua tu akili. Si alikuja kushinda at long last. Si alishindwa. DNA iliamua. Kwa hivyo hata kama aliangukia matendo ingine kwingine, mimi I don't care. Siwezi mchukia juu ya hiyo.
Lakini ukimrudishia mtoto wake inaweza kuwa mzuri.
Naweza malizia. Ile mambo tumefanya ni mingi hiyo. Siku moja haiwezi fanya zile siku zingine zote zioze.
Albanus, nikuulize. Are you ready? Are you still ready to take Kamacha back in your house?
No.
Sasa no, aje umesema umekusamehe.
Absolutely no.
Jamaa anajichanganya.
Unajua ukichukua kuku unachukuanga na vifaranga vyake.
Okay. Nikiongea nikitumia probability, akinaona hapana.
Juu huwezi chukua mmoja uache huyu mwingine.
Na kama ni kumrudisha,
It's either uswallow hiyo machungu yote, uchukue mtoto na Kamacha nuksi.
suppose I take her back to my house. Inaweza kuwa tu ni vile ile gharama nimetumia kwake. Huyo mwanamke nimeenda, yani siwezi sema ni hasara, nimemshughulikia. Nimefanya mambo mingi kwake, nimemfanyia mambo mingi. Kwa hivyo kumwacha hivi naona kama naweza rudi kwake, yani kama tunaweza rudiana hivi just for the nini,
Sake of mtoto. Ama sake of what?
even my property. Yeah. Na sana sana huyo mtoto mbona hapo unaongea?
Juu kama unakataa na mtoto, ni vizuri pia uchukue Kamacha uendelee kukaa na yeye.
Huwezi, unajua, okay, sawa.
Juu ni mzuri, usiwahi shangaa when you are bad. You can also be used as a bad example.
Nikiwa na we hakuna mahali, okay, isipokuwa sijuangi hizi masheria za watoto ama nini. Okay, hakuna mahali unaweza kaa na mtoto kama nini mama yake nini? Hakuna mahali unaweza achwa na mtoto kama mama yake hayuko.
Kama mamake hayuko unaweza.
Lakini kama
Mama ya mtoto hawezi toroka haende aniachie mtoto mimi kwa nyumba.
Anaweza.
Hawezi?
anaweza toroka lakini hajatoroka.
Anaweza.
Anaweza?
Lakini huyu hajatoroka.
Hajanitoroka.
Eh. Sasa wewe ndio umetorosha mtoto.
Kwa hivyo hiyo ni
Wewe si ndio umetorosha mtoto, yeye hajatoroka.
Plus any under 18 child.
Kwa hivyo suppose angekuwa ametoroka,
Hiyo inaeleweka, hiyo ungekaa na mtoto.
whatever ingeuza it nikipindua,
Ugeuze aje?
alitoroka akaacha mtoto.